One, nataka kuongelea hii mambo ya Raphael Tuju. Na niambie kiongozi wangu, na niambie kiongozi wetu Rigathi Gachagua na wengine ambao wako United Opposition, hiyo mambo ya Tuju achana nayo completely. Tuju anakuliwa na spirit, aliua bodyguard wake anaitwa Tony Onguda, ama tujui huyo alikuwa Kikuyu, aliua Tony. Aliuliza Tony kwa sababu ati anasema Tony anakula bibi yake. Wewe acha kutufanya win wajinga. Ukaua kijana very innocent na ukafukuza bibi yako Raphael Tuju. Saira bibi yako anauza chapati na madodo hapa Mombasa Road. Shame on you, Raphael. Na unasema uko na 26 acres na bibi yako anakupika na kuni Nairobi. Hapa Cabanas. Natuambia nini? Na hii kuwe funzo kwa viongozi wetu wa Mount Kenya. Wenye wanadhani sasa wana support William Samoei Ruto ati wakiacha viongozi wetu wa mlima. Akina Kimani Ichung'wah, learn from Raphael Tuju. Raphael Tuju aligeuka kiongozi wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Akadhani ana support Uhuru Kenyatta. Sasa hii Uhuru ako wapi? Uhuru ako kwake Ishaweri. Alijua anatumia mjinga ambaye ni Raphael Tuju. Wende uka ati sijui napinga kiongozi wenu Raila Amolo Odinga. Uko wapi? Wacha kutuambia ati hapa sijui ati sijui ni serikali umekuwa abducted. Umekuwa abducted na unasema ulikuwa Kiambu. By the way, ule jamaa anafaa kuwa amewekwa kwa cell. Utuambie ukweli. Na kama kuna pesa ya wenyewe lipa. Wacha mambo mengi hapa kufanya ati sijui mchezo mchezo hapa. Hiyo pesa ulichukua peke yako. Wacha kufanya zenagi na hapa. So our core principles. Hiyo mambo ya Raphael Tuju tafadhali, hebu achana hiyo. Wachana hiyo completely. Ya mwisho, Mr. Speaker, nataka kuongea kitu very sensitive hapa. Nataka kuambia the Minister of Interior na niambie Professor Kithure Kindiki hivi. Sasa hii Meru tuko na crashes zinaendelea huko. And it is very unfortunate ati mtu anajiita kiongozi wa Mount Kenya, second in command, na hiyo ongea hiyo mambo ikiendelea. Kithure, shame on you. Hao watu sasa hii so far they are reported 10 wameuliwa clashes. Alafu kuna mtu anaingia Meru na bunduki, anatoa wapi? Wewe Kindiki sasa toka kupeana maharagwe mahali unazunguka hapa. Enda Meru, watu wanauliwa huko. Ama utapata kura wapi 2027? Ukisema wewe ni bwekse bwekse, wewe ni fire si fire. Wewe ni fire. Tunataka kuona fire hiyo Mount Kenya East. Na niambie watu wa Mount Kenya East. Tunataka kiongozi ambaye ni strong hapa Mount Kenya East. Kithure amekuwa Minister wa Interior na hiyo crisis ilianza like 10 years ago. Wanakuwa invaded. Saa hii imekuwa 2 hours juu wameingia hadi ndani ya Meru kabisa. Na tunasema tuko kwa serikali. We Kithure Kindiki, are you hiyo kichwa yako iko sawa ukisema uko kwa serikali wakati wetu wa Meru wanauliwa? Sasa hii watoto waendi shule. Sasa hii watu wanaishi na tension. Na niambie watu wa Mount Kenya East, tafadhali. This time round, tafadhali chukueni kijana mmoja mweke katika realm of power. Hawa vijana hawa wazee wanazunguka hapa wanatuletea ujinga. Sasa hii ni time yetu kusaidia vijana kama Gitonga Mukunji akuwe kiongozi wetu wa Mount Kenya East, akuwe spokesperson, kwa sababu tunachezwa. Juzi wakati wa Meru walikuwa wameinvade wa Embu, tuliona Gitonga Mukunji alisimama na sai it is high time, na niambia hata Rigathi Gachagua, tafadhali regulate your powers to that young gentleman ambaye tutasaidia kama mtu wa Mount Kenya East. Asante.
Songeni nyuma, songa nyuma.